Mimi naitwa Lilian, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa upande wangu naona si sahihi mzazi kumchagulia mpenzi mtoto wake, kwa sababu mpenzi nini, tuseme mapenzi ni kitu ambacho ni nyinyi wawili mnakutana na mna connect. Sasa mzazi akikuchagulia hawezi jua kama mtaelewana au mtapatana na huyo mtu, na pia kingine inakunyima uhuru wewe kama mtoto na yule mpenzi wako. Huwezi kufanya kitu kwa sababu unakuwa unahofia labda utamkwaza, na ukishamkwaza yeye labda ataenda kuambia wazazi wako kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo hivyo, kwa upande wangu naona si sahihi.
Kwa majina naitwa Angelius Pasco. Mi naona swala la mzazi kumchagulia mchumba mtoto wake sio swala ambalo ni nzuri, kwa sababu kumchagua mpenzi au mchumba ni hisia ya mtu, ni jinsi mtu ambavyo anataka. Kwa vile mtu anataka labda kuna mchumba wake anamtaka kwa sababu anampenda, mi naona ni sawa mtu akaamua akamchagua mchumba au mpenzi ambaye anamtaka kwa muda ambao pia anahisi kwamba ni sawa. Kwa hiyo mi naona sio swala sahihi kabisa kwa mzazi kumchagulia mtoto wake mchumba kutokana na kile ambacho inaweza kuwa unaweza ukamchagulia mtoto wako mchumba alafu baadaye hampendi, wanakuja inasababisha labda wanagombana kwenye familia, wanafanya watoto wakose wale tunasema malezi ya upande zote mbili, kwa maana ya baba na mke wake, kwa sababu ya kumchagulia tu mchumba. Pia kuna sababu ambayo inaweza ikasababisha kama vile mchumba, tunazungumzia mzazi akimchagulia mtoto wake mchumba, inaweza ikasababisha labda mafarakano hapa na pale katika familia. Kwa hiyo mimi naona sio sahihi kabisa kwa mzazi kumchagulia mtoto wake mchumba.
Naitwa Swaumu Athumani. Kwa maoni yangu kwa hili swali lililoulizwa kwamba je, ni sahihi kwa mzazi kumchagulia mwanae mpenzi? Kwa upande wangu mimi sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu gani? Ukiangalia hichi kizazi cha sasa, kila mtoto anajifanya yeye ni mjuaji na kila mtoto anataka achague kile ambacho anakitaka. Umeshaona? Tuseme mzazi amemchagulia mwanae mchumba, wakafunga ndoa, wakaishi pamoja. Baadaye wakikaa kutokuja kuelewana vile, kwanza anasema we mzazi, kwanza we mimi alinichagulia tu mimi hata sikukupenda. Anaweza akamtolea zile kasoro. Na kunakuwa na hasara kubwa, labda mzazi atakapomchagulia nani mwanae mchumba asimkubali. Yaani mimi mzazi tu umenichagulia, lakini huyu mimi sikuwa hata nampenda, sikuwa namtaka. Kama unavyojua vijana wa sasa hivi, labda huyu nimemchagua bwana ana kasoro hii. Vijana sasa hivi anapenda labda mtu mzuri, mweupe, anaibandika nini. Sasa mzazi amemchagulia mtu labda anavaa kitambaa, sijui amefanya hivi. Kwa hiyo unakuta hatompenda. Kwa hiyo ni vizuri kijana yeye mwenyewe akafuata yale machaguo yake ambayo yeye anapenda, kuliko baadaye kuja mzazi amekuchagulia alafu manyanyaso yaje kuwa ni mengi. Hapana, hicho kitakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo wazazi wawache tu nchi kizazi cha Gen Z wanakiita, watoto wajichagulie tu wapenzi wenyewe.
Kwa jina anaitwa Hussein Ibrahim. Kwa upande wangu kwa hilo swali kwamba kuchaguliwa mpenzi na mzazi kwamba ni sahihi ama sio sahihi, mimi naweza nikasema kwa upande mmoja ni sahihi, kwa sababu wazazi ni watu ambao wana maono makubwa kweli kweli na washawahi kupitia hizo stage za uhusiano pamoja na mapenzi. Kwa hiyo wanapokuchagulia inawezekana ni njia mojawapo ya wewe kukuepusha na kuingia katika mapenzi ambayo yatakuwa sio ya lazima. Mpaka wameamua kukuchagulia, ina maana wamemuona huyo mtu waliokuchagulia ni sahihi kuliko wewe ambao uliokuwa unamtaka. Kwa hiyo vijana kwa muda mmoja, kwa muda mwingine tunatakiwa tuwasikilize wazazi, kwa sababu huwezi jua aliyekuchagulia inawezekana akawa ni sahihi kuliko yule ambao wewe ulikuwa unamtaka.